Bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea mchezo wa robo finali ya mabingwa barani Afrika mkondo wa pili, kwa maana yale marudiano baada ya mchezo wa awali kutamatika katika dimba la Benjamin Mkapa, klabu ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mchezo wa awali ulitoshana nguvu, kwa maana vilabu vyote vilitoka suluhu kwa bila kufungana. Hivyo Yanga yupo Afrika Kusini kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wa marudiano, mchezo utakaochezwa Aprili 5 siku ya Ijumaa katika dimba la Pretoria kule nchini Afrika Kusini. Kuelekea katika mchezo huo, klabu ya Dar es Salaam Young Africa imetua salama jijini Johannesburg, lakini kitu cha kushangaza, gari ambalo liliandaliwa kwa ajili ya kubeba wachezaji kutoka airport kwenda hotelini lilikuwa bovu, hivyo kupelekea Dar es Salaam Young Africa kukwama na kuchelewa kufika hotelini kwa ajili ya maandalizi ya ratiba nyingine. Klabu ya Yanga ya Tanzania ilikumbana na mwanzo mbaya wa kukaa Afrika Kusini baada ya usafiri wa timu hiyo uliotolewa na wenyeji Mamelodi Sundowns kuharibika umbali wa kilomita 5 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa OR Tambo. Young Africans waliwasili Johannesburg Jumanne asubuhi baada ya kuchukua safari ya takriban masaa 7 asubuhi kutoka Dar es Salaam. Mpango wao ulikuwa ni kwenda haraka hadi kwenye hoteli yao ya Pretoria baada tu ya kutua. Hata hivyo, safari yao iligonga mwamba basi lililotolewa na Sundowns lilipoharibika umbali mfupi tu kutoka uwanja wa ndege. Viongozi wakisaidiana na ubalozi wa Tanzania walifika eneo la viongozi wakisaidia na ubalozi wa Tanzania walifika eneo lile ambapo walilazimika kupanda usafiri mbadala wa gari dogo kwa ajili ya kuwasafirisha wachezaji hao hadi hotelini kwao. Mabingwa hao watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC wako Pretoria kwa ajili ya mchezo wa robo fainali ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Sundowns. Vilabu vyote viwili vilimenyana jijini Dar es Salaam katika mchezo wa mkondo wa kwanza Jumamosi ambao uliisha kwa sare tasa ya 0-0. Sundowns inawakaribisha wababe hao wa Jangwani kwenye uwanja wa Loftus Ijumaa usiku katika mechi itakayoamua ni nani atafuzu kwa nusu fainali. Ni mwanzo mbaya kwa Tanzania, ni mwanzo mbaya kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Baada ya kutua tu walipewa basi bovu ambalo liliharibika kilomita 5 kutoka airport. Nini maoni yako kuelekea katika mchezo huu? Je, unauona mchezo huu utakuwa na usalama kiasi gani? Matukio yashaanza kutokea kule Pretoria, Afrika Kusini. Je, nini kitatokea kule? Salia hapa hapa, mimi nitakusogezea updates zote. Kama bado hujasubscribe, basi nikusihi usubscribe usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi nitakapokuwa nikikuwekea. Asante na nikutakia wakati mwema.